Ya kijamii. Karibu mtazamaji kwa taarifa hizi kikamilifu. Polisi wanaendelea kuwazuilia kwa siku 8 raia wawili wa Nigeria wanaohusishwa na mauaji ya kikatili ya Rita Waeni aliyepatikana mwili ukiwa umekatwakatwa eneo la Roysambu. Washukiwa walikamatwa na maafisa wa DCI huko Ndenderu, kaunti ya Kiambu, karibu na bwawa la Kiambaa ambapo kichwa kinachoaminika kuwa cha Waeni kilipatikana. Theo Macharia na maelezo zaidi.
Makachero wakiendelea kupambanua mauaji ya kikatili ya Rita Waeni yaliyotokea Januari 13, raia wawili wa Nigeria wanaotambulika kama William Ovie Opia na John Bull Asbor watasalia kizuizini hadi Januari 31, uchunguzi ukiendelea. Wawili hao walikamatwa Ndenderu, kaunti ya Kiambu, karibu na mahali palipopatikana kichwa kinachoaminika kuwa cha Rita Waeni. Makachero walinasa shoka, kisu, kitambulisho cha Kenya kinachosoma jina Omar Mwamkwaju Juma, simu 6, vipatakalishi vitatu na laini 10 za simu. Wawili hao wamekanusha kuhusishwa na mauaji hayo, na katika utetezi wake, Opia aliwaambia polisi kuwa alinunua shoka hiyo mtandaoni kwa ajili ya kujilinda. Polisi wanafuata kupata rekodi za simu za laini zilizopatikana na wawili hao, huku DCI wakitaka kupata sampuli za damu kwa minajili ya uchunguzi wa DNA. Siku ya Jumapili, polisi waligundua kichwa cha mwanamke katika bwawa la Kiambaa na familia ya Waeni ikathibitisha kuwa blausi ya zambarau iliyotumiwa kufungia kichwa hicho ilikuwa ya Waeni. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameungana na yanatarajiwa kuendesha maandamano ya amani tarehe 27 Januari mwaka huu kwenye bustani za Jeevanjee kuanzia saa 4 asubuhi katika ishara ya kupinga dhulma za kijinsia hususan mauaji ya wanawake. Theo Macharia, KUTV.